Imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, "Hasha Bwana, hayo hayatakupata." Yesu akageuka akamwambia Petro, "Nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu." Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, "Mtu yeyote akitaka kunifuata, na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Kwa kuwa mtu atakayeiokoa nafsi yake atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa sababu Mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake." Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Jubilei Iringa. Imani, matumaini na mapendo. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, tumekusanyika kusali, kumwabudu Mungu wetu, kumomba, lakini zaidi sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya wito wa watawa wetu Semwilafi na Seshilima, na kipekee mwanetu Eliza Mwilima. Ndugu zangu, jubilei ya miaka 25. Neno jubilei yobeli maana yake ni pembe. Kupiga tarumbeta kutumia pembe kubwa ya kondoo, wanaita baragumu wenzetu. Kwa hiyo ni muda ambapo baada ya muda fulani wa miaka ambapo mtu ameishi akimtumikia Mwenyezi Mungu anakumbuka hivyo, inapigwa tarumbeta hii kutumia pembe hiyo ya kondoo, akifurahi na kushangilia, ndio jubilei. Na leo tunapoadhimisha misa hii katika Dominika ya 22 ya mwaka wa Kanisa, tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya ndugu zetu hawa kwamba wametimiza miaka 25 ya utawa katika shirika la Wakolejini, shirika la Familia Takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Kwenye misa hii, ndugu zangu, kupitia neno la Mungu tutafakari neno kuhusu sadaka. Sadaka sisi kwenye lugha ya Kilatini ni sacrum facere, ni maneno mawili yakimaanisha sacrifice kwenye Kiingereza. Sacrum ina maana ya takatifu, facere maana yake kufanya. Kwa hiyo sadaka maana yake ni kutenda mambo au tendo takatifu. Na ili kuweza kutoa hiyo sadaka, kuishi katika maisha ya sadaka, ni lazima kuumia, Ndio maana Yesu anatabiri juu ya kuteseka kwake kule Yerusalemu kwa ajili ya wokovu wa wanadamu, akiwaalika na wafuasi wake waishi maisha ya sadaka. Anayetaka kweli kuwa mfuasi wangu ajikane, ajitwike msalaba, anifuate. Ndio masharti hayo matatu: kujikana, kujitwika, kufuata. Yatupeleke huko kwenye maisha ya sadaka, tukitafakari maeneo mawili. Ya kwanza, habari kuhusu wito, na la pili kuhusu kuishi maisha matakatifu ya Kikristo. Tuanze na neno hilo la kwanza, kwamba maisha yetu yawe ya kisadaka kwa njia ya kuitikia wito wetu. Hilo tulikute kwa Nabii Yeremia kwenye somo la kwanza. Anasema, E Bwana, umenihadaa nami nimeadaika. Tafsiri hii ya Kiswahili haitoshelezi sana. Kuhadaa ni kama kudanganya. Mungu hadanganyi mtu. Ila hapo Yeremia na neno hilo kuhadaa, tutumie sasa neno kwenye Kiingereza kuseduce, ina maana ya kina kabisa ya sio tu kusadikisha, ila ni kutongoza. Kwa hiyo Mungu umenisadikisha mpaka mwisho kabisa, na mimi nimekubaliana na wewe. Kwa hiyo ingesomeka umenitongoza nami nimetongozeka. Sasa huyu Yeremia anasema mambo hayo, alafu baadaye analalamika na kwamba amesema amekuwa kichekesho kwa watu wote. Lakini pamoja na kuwa kichekesho kwa watu wote, anasema neno lako limekuwa la moto, hata siwezi kujizuia. Nini kimetokea ndugu zangu? Neno hilo kushawishiwa na Mungu kwa nabii Yeremia. Tukumbuke kitabu cha Yeremia mwanzoni pale anasema, tangu ngali tumboni mwa mama yako nalikujua, nalikuita. Kwa hiyo nakuita ukawe nabii. Yeremia anajitetea, anasema siwezi Bwana, mimi kwa kuwa ni kijana. Mwenyezi Mungu anamsadikisha kwa kina kabisa, anasema usiogope na usiseme mimi mtoto, kwa sababu nitakuwa pamoja na wewe, nitakuwa na kusaidia, sikuachi, utakuwa peke yako. Siku moja ametumwa na Mwenyezi Mungu kwamba akakae mlangoni pa hekalu. Anapoingia kusali mfalme, wanapokuja wanaingia kusali makuhani na watu wote na waamini, awaambie acheni tabia zenu mbaya. Na wewe mfalme ukiendelea kutenda dhambi, taifa letu litatekwa kwa sababu yako, na sisi wote tutaenda utumwani, tutaenda ughaibuni, tutaenda huko kunyanyaswa Zangu, wito wowote ule ili kuitikia na kuishi, ni lazima tutoe maisha yetu kama sadaka. Sadaka. Jamani, kuna miito mikuu ya aina ngapi? Kuna ndoa, utawa, padre. Siku moja nikawaambia watu kadhaa, tulikuwa tunajadiliana kabisa katika semina fulani, nikasema jamani, kuna miito mingapi? Sasa kuna miito mikuu minne. Wa kwanza wito wa ndoa, wito mama wa miito huo. Mwingine wito wa utawa. Watatu wito wa upadre, na wanne tukasema huo unaitwa wito wa kuishi hivi hivi, si kwenye ndoa, si kwenye utawa wala kwenye upadre. Yaani mimi naishi hivi hivi, yaani ninavyotaka kuishi ninaishi. Jamani, ndio hivyo. Huo wito wanne wa kuishi hivi mnaonaje? Ni kukwepa madaraka, ni kukwepa majukumu, ni kukwepa sadaka, ni kukwepa kutumikia. Siku moja kuna dada mmoja ambaye alisali miaka ya kutosha, anamuuliza Mwenyezi Mungu, nisaidie nitambue wito wangu. Mwenyezi Mungu anaendelea kumwangazia, anasema kaolewe. Ila yeye anaendelea kusali, haendi kuolewa. Kila wakimtafuta, nataka nikuoe, anasema wewe mrefu mno. Bikira Maria msaada wa Kristo ni sanamu ambayo Mama Bikira Maria ameshika kama mtoto Yesu. Akaenda siku ya mwisho kusali hapo kwa mama kwamba kwenye msemeleko, Mama Maria nisaidie, ni wito gani mimi? Mama Maria alikaa kimya. Siku hiyo kaliongea kama mtoto Yesu. Unajua kalisema, tulikwambia nenda kaolewe, utusikilizi. Yule dada akasema, halafu wewe kitoto kaa kimya, naongea na mama yako. Umeona? Kuitikia wito ni sadaka. Yule hakuitikia kwa sababu hakuwa anajiamini wala kumwamini Mwenyezi Mungu. Kuna mama zetu hapa na baba zetu wameoana kwa sababu wameamini kwamba wito huo ni sadaka. Hakuna haja ya kusema wanaachana watu, ndoa zinavunjika, kwa hiyo tusioane, twende tukaishi wito wa kuishi hivi hivi, haupo. Tunao mapadre hapa na wengine, nawaambia tukazane jamani, tukaze buti. Wito wa upadre sio lele mama, tukaze buti. Na kuna waseminari hapa jamani, wito huo ni mtamu, ni mzuri, lakini una changamoto. Wapo hata watawa wetu akiwepo Sister Eliza mwenzake Siliona wengine. Ni miaka 25 ya ndo ya utawa. Tunawauliza, ni miaka kweli 25 au tupunguze jamani? Tupunguze tuongeze au iko hivyo hivyo? Sisi tunawapongeza ndugu zetu kwanza kwa kuitikia wito huo na kwa kuuishi wito huo mpaka saa hizi. Wengine walishasema huo, wengine walisema tu kwenye malezi, wakasema wewe. Wengine walisepeshwa na wazazi kwamba toka utawani huko sisi tupate nini? Mahari. Mabinti zetu wazuri hivi wasiende wakaolewa, sisi tupate mapene, tupate mpunga, tupate hela na mang'ombe. Ninyi mkakaza buti mkaendelea mpaka leo. Kwa hiyo tunawapongeza na wazazi waliowatoa kwamba ninyi mwe sadaka kwa kanisa. Lakini ikionekana miaka hiyo 25 kuna wakati ulikuwa hamsali vizuri, tunapunguza miaka. Ninyi mko katika shirika la huyo Kardinali Corradini aliyesema naanzisha shirika la mabinti ambao watakuwa wanaitwa wakolejini. Kolejo maana yake chuo, wanaokaa na kusoma katika chuo cha familia takatifu ya Yesu Malezi kwa watu mbalimbali mkifanya uinjilishaji. Kwa hiyo ninyi wawili tunawapongeza, lakini tunalipongeza na shirika hilo, tunawapongeza na watawa wengine wa mashirika mengine, mnaendelea kukaza buti pamoja na changamoto ambazo zipo, mnasema Mungu uliniandaa, ulinisadikisha, uliniambia huku kwenye utawa kuzuri, lakini kuna changamoto, nakaza buti. Kwa hivyo na sisi wengine tuache huo wito wa kuishi hivi. Kuna watoto hapa, wao wa kike wa kiume, jamani, angalieni masista hawa, mapadre wako hapa, na wengine wazazi wetu wameshaoa na kuolewa huko. Tuone tunapata wito fulani kati ya ndoa, utawa au upadre. Huo wito wa 4 na wa 5 na wa 6 wa kuishi hivi hivi haupo, na Mungu ataenda kuukata. Ukiona mimi ni mwongo, basi we ishi hivi hivi, alafu ukiwa mzee utakuta jamani, nilipenda kuolewa, nilipenda kuoa, muda umeisha. Nilipenda kuwa padre, haiwezekani. Tunampokea sisi mzee kikongwe, sisi kwenye upadre uanze, haiwezekani. Nilipenda kuwa mtawa, muda umeisha. Kwani lazima pia tusali kwa ajili ya kuombea miito ili watu wapate ujasiri, waone wanamfuata Mungu pamoja na kwamba ishi Mungu atoe maisha yake kwa ajili ya wenzake, ajitwishe huo msalaba na anifuate, sio aende anakwenda kuumia. Lakini tujiulize ndugu zangu, sisi tuna misalaba hiyo? Misalaba tunayo, hivyo vitu na mambo na watu wanaotufanya tuumie. Wengine tuna misalaba kwenye ugumu wa uchumi, tunakata tamaa. Wengine tuna misalaba mapadre wetu, ndio si mtubebe tu, nakwambia si ndio tulivyo hivyo. Wengine wana misalaba mume wake, mke wake, tabia yake na vitu gani. Tunatakiwa tuibebe hiyo, tusianze kuwa kama mwamba huyu, yani Petro. Petro Jumapili iliyopita alikiri kwamba Yesu ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai, akaitwa mwamba, mwamba huyo, mwamba huyo, mwamba huyo, na neno hili tunalitumia sana. Leo Yesu anamhitaji Petro, kilaza huyo, kilaza huyo, kilaza huyo, umeshindwa. Kwa sababu amemwambia hayo hayatakupata, akamwambia no, rudi nyuma, sio kwa sababu wewe ni shetani. Shetani ni shetani, mtu ni mtu, binadamu ni binadamu, ila anamwambia usiwe na usifanye kazi na kuwa wakala wa shetani. Tubebe misalaba hiyo na tutiane moyo sana kwenye mashirika yetu, masista na watawa mbalimbali, hata na sisi kwenye jumuiya zetu, mapadre, hata kwenye nyumba zetu tujitahidi kubebana. Kuna misalaba mingine iko hadi kwenye kwaya huko, uongo jamani? Ipo. Tujitahidi kuibeba kwa busara, lakini tuangalie tusiwabebeshe wenzetu misalaba ambayo haina maana, ila tuwabebeshe wenzetu misalaba ambayo ni kwa ajili ya wokovu wetu wao. Wapendwa ndugu zangu, tunapomshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya utawa ya Sister Eliza na mwenzake Sister Shirima, ni lazima tuendelee kusema asante Mungu. Asante Mungu kwa maisha yao. Asante Mungu kwa utumishi wao. Asante Mungu kwa wazazi wao waliowatoa. Asante Mungu kwa ushuhuda wa maisha ya Kikristo. Nao tayari wameingia ndani ya jubilei hiyo ya miaka 125 ya uinjilishaji jimboni Iringa na miaka 50 ya upadre wa Baba Askofu wetu mbalimbali. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru Mungu. Tunapomshukuru Mungu, alisema Kakonge mwanzoni, kushukuru ni kuomba tena. Tuendelee.